Hilo twapata ushindi. Jina la
Ninaomba wapendwa, kwa namna ya kipekee kabisa mniazime masikio kwa dakika chache Mungu atakatujalia kukizungumza nanyi. Napenda nimshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kabisa kwa sababu ya hatua hii niliyofikia. Katika ukoo wetu, mke wangu atakuwa ni shahidi. Ukoo wetu ni mkubwa mno na tuna miaka 25 sasa, lakini hajawahi kushuhudia wala kuona mtu hata mmoja katika ukoo wetu ameokoka, isipokuwa mimi nimekuwa wa kwanza. Tuko wengi, natoka nimeishi na mke wangu ni miaka 25 sasa nikiwa ni Mkristo, lakini nilikuwa sijawahi kupokea wokovu. Na maana ya kusema hivyo, namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana. Ni mpango wa Mungu kufikia hatua hii nilipo sasa, maana kama sio huyu Yesu sijui ningelikuwaje. Ninatoa ushuhuda huu mbele yenu, ushuhuda ninaotoa kwa yoyote, kama ndani ya kanisa au ndani ya kijiji au mahali popote, wapo watakao nisapoti, kwa sababu nafahamu wengine wameokolewa, lakini waliwahi kuroga, waliwahi kupitia sehemu mbalimbali. Lakini huwa kuna siri kubwa sana katika mambo haya, huwezi kusema. Yani ni afadhali mtu aliyekwenda kujisaidia akashika mavi, anaweza akatunza siri, lakini siku moja anaweza akasema kulikoni siri ya mtu mchawi au mtu yoyote aliyepitia njia zozote za kishirikina kutoa siri hata siku moja. Ni kiapo kikubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasubutu kutoa hivi, mke wangu atakuwa shahidi. Tuna miaka 25 na yeye, sidhani kama anafahamu, maana ni siri kubwa mno, japo wakati mwingine alishirikishwa bila yeye kufahamu. Kwa historia fupi, mimi nimezaliwa wilaya ya Urambo, lakini si mzaliwa wa kwanza wala si mzaliwa wa mwisho, lakini ni mzaliwa wa kwanza kwa upande wa baba yangu na mama yangu. Lakini ninaposema hivyo, baba yangu mzazi amewahi kuoa mke wake wa ndoa, maana mimi ni mtoto wa bi mdogo wake. Baba yangu amefunga ndoa mwaka 42 Tanga. Alifunga ndoa na mke wake ya Kikristo kwa sababu katika ukoo wetu hapakuwa na dini, palikuwa na matambiko na mambo ya kienyeji tu. Na kwenye ukoo wetu sisi asilimia kubwa ilikuwa ina mambo ya kishirikina wote, mpaka leo naendelea. Bahati nzuri baba aliwahi kuondoka baada ya marehemu babu kufariki, akaenda Tanga, akapata mwanamke huko, akaoa, akafunga ndoa ya Kikristo, akatoka kule amepata mafunzo ya Kikristo, lakini alikuwa Mkristo lakini sio mwokovu. Bwana Yesu. Ametoka Tanga akarudi wilaya ya Urambo kuwakuta ndugu zake, kwa sababu wao walikuwa sita kwenye tumbo lao. Wa kiume walikuwa ni wanne na wa kike walikuwa wawili. Bahati mbaya aliporudi wilaya ya Urambo akakuta ndugu zake wote wamekuwa Waislamu. Maana wakati anaondoka hapakuwa na dini, lakini baada ya kuondoka marehemu mzee, ni kwamba pale kwenye mji palikuwa na ng'ombe. Zile ng'ombe zikawa zimeibiwa na Wamasai enzi hizo za zamani, wakabakia masikini, kila mmoja akajifunza dini aliyoiweza. Amekuja baba amewiva vizuri katika hali ya Ukristo, lakini sio mwokovu.
ikawa ni ngumu. Tukaishi katika matabaka ya namna hiyo. Wameishi nusu wakiwa wanaelewana, nusu hawaelewani kwa muda mrefu. Na yote hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya mambo ya ushirikina katika mitambiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hawakuelewana kwa muda mrefu, na mpaka kufikia mahala kifo kinawakuta, wamekufa hivyo hivyo kutokuelewana. Wakielewana wiki moja au mbili au mwezi au mwaka, wanakosana jumla. Hiyo haikujalisha wa kiume wala wa kike. Wamekwenda wanapungua mpaka hivi majuzi tumemaliza msiba wa ukoo wa wazaliwa wa kina baba wa mwisho wao kabisa. Tumemaliza hivi majuzi tu, Shabani Bihilo, nafikiri wenyeji wanafahamu. Tumemaliza msiba ule. Lakini marehemu mzee aliporudi akiwa na mke wake, alikuwa ni Mkristo lakini sio mwokovu, kwa sababu kuna mambo aliyokuwa akiyafanya ya kiukoo na ya kifamilia yalikuwa hayana budi kuyaacha kuyafanya, sababu ilikuwa ni lazima na ilikuwa ni urithi. Watu wengi tumekuwa tunaishi katika familia zetu, tunarithisha watoto taratibu za kimila, za kidesturi, nzuri au mbaya. Wapo wengine wanalithisha elimu, wapo wengine wanawalithisha wizi, wengine wanawalithisha uchawi. Lakini sisi ilikuwa ni desturi. Kama una mke mmoja, ni lazima uchukue mtoto mmoja uanze kumkabidhi bado mdogo, kabla hajatoka nje anakabidhiwa moja kwa moja uchawi. Atakwenda hivyo, atakwenda mpaka atakapofikia umri wa kupelekwa moja kwa moja kwenda kukabidhiwa huko mitambikoni. Baba ameendelea kuishi namna hiyo mpaka akazaa watoto watano. Kazaa watoto watano. Kwa bahati nzuri, enzi hizo bado wazungu wapo. Alikuwa ni mwinjilisti wa kanisa la Kimoravian. Kaanzia Ushisha, Usoke, yote hii wengi wanamfahamu. Alikuwa ni mwinjilisti miaka za nyuma, bado kina askofu ni kina Teofilo Kisanji miaka hizo. Kwa bahati mbaya alikuja akaasi uinjilisti. Kilichomfanya asi ni kutokana na mama mke wake. Wao walikuwa ni wakulima wa tumbaku. Ilikuwa inafikia mahala kama sisi tulivyo wakulima wa tumbaku humu, wanakuwa na wasaidizi. Halafu kunakuwa kuna mji na mabani na wasaidizi wapo. Wale wasaidizi kwa sababu walikuwa ni watu wazima, na wao wanakuwa na wapenzi wao. Sasa ilitokea siku moja msaidizi mmoja alileta mwanamke pale banini. Na marehemu mzee ilikuwa kazi yake ni kutoka usiku kwenda kukagua wasaidizi na kurudi. Hata siku hiyo alikuwa amechoka marehemu mzee, hakutoka nje, alitoka mama. Alipotoka, kwa bahati nzuri bani zilikuwa ni mbalimbali. Sasa bani moja ameachwa mwanamke, lakini alikuwa ni mwanamke wa msaidizi kwa historia, maana mimi nilikuwa sijazaliwa. Hasa mama alipomkuta yule mwanamke pale, akatoka amekasirika, akaenda moja kwa moja mpaka chumbani. Alifika akamshika miguu baba, akamvuta mpaka chini. Ukaanza ugomvi na kumwambia kwamba yule mwanamke alikuwa ni hawala yake na kumbe alikuwa ni wa msaidizi. Ikaleta ugomvi sana na ikampa kashfa kwa sababu alikuwa ni mwinjilisti. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa yeye kuacha uinjilisti na kuanguka dhambini jumla. Bwana Yesu ameendelea namna hiyo, akaasi. Baada ya kuasi, kwa sababu kipindi hicho alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo, alikuwa na maduka, alikuwa anajiweza kimaisha. Hasa katika kuendea bidhaa na kutafuta wasaidizi huku na kule, akaenda akampata mama yangu sehemu moja ya inaitwa Mwisi kwa wale wenyeji. Kitoka Ndala Mwisi ndiko walikotoka mama, akampata mama kule. Akawa amemuoa, akaasi uinjilisti. Kumuoa amemkuta mama ameshazaa wengine wengi na mababa wengine, lakini baba huku kishazaa watoto wengine wengi na huyu mama wa ndoa yake, kwa maana walifunga ndoa kabisa. Lakini walipooana nikawa wa kwanza kuzaliwa mimi. Ndio maana najiita si wa kwanza wala si wa mwisho wala si wa katikati. Ila kuoana kwao mimi nakuwa ni wa kwanza wao. Na kwetu sisi kwa upande wa baba na mama huyu tupo watatu. Nipo mimi, yupo dada yangu mke wa Moshi Nzige hapa Muungano, mtakuja wanasema. Alafu yupo mdogo wangu yuko Nzega. Mama akawa ameachika tena.
Lakini baba aliendelea kuoa, kuoa na kuoa, lakini hakujaliwa kuzaa kwingine. Tukawa tumezaliwa sisi. Sasa kwa upande wa mama mkubwa aliyekuja kukabidhiwa mambo haya ya ushirikina alikuwa ni dada yangu. Huyo ndio alipendwa na kukabidhiwa kwenye mizimu moja kwa moja. Kwa upande wa tumbo la mama yangu aliyependwa ni mimi na kukabidhiwa moja kwa moja, bado ningali mdogo. Tumekwenda katika hali hiyo. Mimi nimekulia Urambo mjini, nimesomea shule ya msingi extended. Kwa bahati nzuri nimekwenda pale mpaka darasa la 6, nikaja kumalizia jioni. Walimu wangu walikuwa ni kina Kagunila hapa. Tumekwenda katika hali ya namna hiyo, bado mimi napelekwa matambikoni bila mimi kufahamu wala lolote sifahamu. Nimepelekwa namna hiyo, bado sifahamu, kwa sababu unaweza ukaishi na mchawi ndani wewe usifahamu, hata ingekuwa miaka 100, maana ni siri kubwa. Na wapo watu wanaopelekwa matambikoni bila wao kufahamu, wanapelekwa na wanarudishwa, wanapelekwa na wanarudishwa, na wanakwenda kufanya kazi kama kawaida, ila wao hawawezi kufahamu. Utaamka asubuhi wewe umechoka, utaamka huelewi lolote. Lakini kwa nini watu wanapelekwa? Ni wale ambao hawajaokoka. Naomba niwaambie ule ukweli, kwa sababu huko ndiko nilikokuwa. Nimeishi na mke wangu miaka 25 lakini hafahamu. Lakini kadri nitakapoendelea kueleza na nitakapoendelea kushuhudia, ataenda anakumbuka moja baada. Fikia kipindi mimi nikaoa mwaka 92, tarehe za mwisho wa mwezi wa 12. Nimeoa mke wangu huyu huyu, na sikumuoa kwa ndoa, nimemuoa kwa kumtorosha. Lakini ilikuwa ni miujiza ya ajabu sana, kwa sababu nilikuwa na wachumba wengi sana, wengi sana, kwa sababu tulikuwa tuna taratibu moja katika ukoo wetu sisi. Ukioa tu hovyo hovyo watakushambulia, utachekwa, wala yule mwanamke hawezi kukaa. Mimi nimekabidhiwa matambikoni toka mdogo bila mimi kufahamu. Baada ya kuwa nimeoa, nikaanza kufahamishwa taratibu. Lakini nafahamishwa taratibu, mama yangu mzazi akiwa hayupo, alishachika. Tunaye mama mwingine, mama mdogo. Na huyo mama mdogo sio kwamba ndio aliolewa kwa kumfuata mama yangu, hapana. Wapo wengine walioolewa wengi wakaachika, ila wote hawakujaliwa kuzaa. Alikuwepo mama mdogo, na yeye alipendwa sana, lakini na yeye amefikishwa matambikoni muda mrefu sana. Lakini nimeoa mke wangu ilikuwa ni tarehe 27, kati ya hivyo 27 au 28 mwishoni mwa mwezi wa 12, baada ya kuwa tumecheza sikukuu ya Christmas, nikawa nimemtorosha nikampeleka Mlangale huko huko, bado ni porini kweli kweli. Tumekaa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mke wangu aliingizwa kwenye mizimu za kichawi moja kwa moja bila yeye kufahamu, akaambiwa ni matambiko. Kama itakuwa ni uongo atasapoti au atakanusha hapa hapa. Aliingizwa kwenye matambiko kwa sababu aliulizwa mara tatu, umekubali kuwa familia ya Bihilwe? Mara ya kwanza aliulizwa hivyo, akakubali, tumekaa sebuleni. Aliulizwa mara ya pili, umekubali kuwa familia ya Bihilwe? Akakubali mpaka mara tatu. Alipokubali, yalitengenezwa mazimbo, yalitengenezwa sehemu za mitambiko, aliingizwa mle, alikaa mle. Kwa sababu asili yetu tuna mizimu za kichawi zipo na vitendea kazi vilikuwepo. Kwa wale wa kabila langu Watusi, nikiongea neno Masato nafikiri watakuwa wananielewa. Nili chungu lenye midomo miwili lilikuwepo mle na lilibumbwa na mama mdogo, ikatengenezwa pombe pale, akawekwa mke wangu katikati mle, kwa sababu amekubali mara tatu kwa ridhaa yake mwenyewe, akaingia mule akakabidhiwa moja kwa moja, lakini bila kufahamu wala kuonyeshwa kwamba nini kinachoendelea. Lakini wakati huo huo hata mimi bado nusu najua nusu sijui. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa safari moja tuko mjini, mimi niko nabebelea mizigo kutoka mjini kuleta kijijini.
Marehemu mzee kipindi hicho amerudi mjini, alinikalisha jioni tukiwa wawili, akaniambia, mwanangu, na roho ngumu, umeshakuwa. Sasa sikuelewa anauliza hivyo akiona maana gani. Nikamwambia mimi nimekuwa, mbona nimeshaoa? Akasema mimi sizungumzii kuhusu kuoa, ila umekuwa. Nikamwambia mimi nimekuwa. Sawa. Tukakaa na historia zingine, akaanza kunieleza kwa mizunguko mingi. Akaniuliza tena, una roho ngumu? Kama mimi nina roho ngumu. Akasema mimi sihitaji unyanyaswe, sihitaji wewe upate shida yoyote, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatakiwa ufanyiwe ambavyo kila mtu utakapokuwa ukisema au utakachokifanya chochote wanakuogopa. Na nilikuwa na asili hiyo. Ilifika jioni muda wa saa 1 au saa 12 tuliondoka mimi na baba yangu. Tukaondoka ambako mimi sielewi kwamba tunakwenda wapi. Mimi nikajua labda tunanyosha miguu tunatembea tu. Tukaondoka naye moja kwa moja, ila mkononi alikuwa ameshika mayai matatu. Tumekwenda naye moja kwa moja, mimi sielewi kinachoendelea. Mpaka tukafika sehemu moja, kulikuwa kuna kaburi moja ambalo alizikwa mtu pale kwa sababu alikufa kwa ajali. Ikabidi azikiwe pale pale kwa sababu hakujulikana ndugu ni kina nani wala ni wapi. Ilibidi azikiwe pale pale kwa sababu ya polisi ilichelewa na nini, akawa ameoza, alizikiwa pale pale. Ndipo tulipokwenda. Mimi nilikuwa sipafahamu, alikuwa ananieleza yeye. Tulifika pale, tulitoa nguo zetu zote, tukabaki tulivyozaliwa. Alianza yeye. Sasa mimi nikaona aibu, nikainama, akaniambia hapana, ndio maana kwamba una roho ngumu. Ikabidi na mimi nitoe. Tukakaa kwenye kaburi. Yeye akaangalia mashariki, mimi nikaangalia magharibi. Akasema maneno ya kitusi pale, kwa sababu sasa mimi kwa bahati mbaya sikukifahamu kikabila, nimefahamu Kinyamwezi kwa sababu mimi kwa asili ni Mtusi, sikukifahamu. Akaongea pale kama matambiko fulani hivi. Alipomaliza alirusha yai moja kulia, lingine kushoto, lingine likarushwa juu. Lilipotua chini, tulikwenda mwendo wa hatari sana. Sijawahi kuona, siwezi kusimulia huo mwendo ni wa namna gani kwenda chini. Tulikwenda moja kwa moja, alafu kwa dakika sio nyingi, chache sana. Ila mwendo ulikuwa ni mkali mno. Yaani kama ni pikipiki aliyekimbia sana zidisha mara 4 kwa mwendo ule wa kwenda chini. Tulikwenda ghafla tulifika. Tulipofika kuna nchi, kuna watu wanaishi, kuna watu wanaendesha maisha kama kawaida. Kuna watu wengine niliwafahamu, wengine sikuwafahamu. Sehemu hiyo kwa mara ya kwanza sikuifahamu, lakini ilikuwa ni Gamboshi. Kwa sababu kuna sehemu mbili, naomba wapendwa mwelewe. Kuna sehemu inaitwa Gamboshi na kuna sehemu inaitwa Kuzimu. Ni vitu viwili tofauti. Tumefika kule, miko niliyokuwa nimepewa mimi. Tutakapofika kule mitambikoni nitapokelewa, lakini nisije nikasubutu kula chakula chochote cha kule wala kunywa, hata ningebembelezwa vipi, na kama nitasubutu sintorudi. Lengo ni kwamba naenda kugangwa ili niogopeke, lengo nisinyanyaswe na mtu, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi. Mimi niko naelekezwa au nalihusishwa. Kwa kweli watu ni wengi, na kule kulikuwa kuna kikao, kwa sababu wakuu wa kule wanaitwa wakonikoni na wamegawana kanda. Nikisema wakonikoni ni wakubwa wa wachawi, yaani akiwepo katika kanda hii haiwezekani kwenda mtu yoyote kuloga bila kupita pale, bila kutambikia pale, au bila yeye kuwaruhusu, kwa sababu kule huwa kuna vikao vya namna ya mipangilio ya wanakujaje kuloga, kuna watu gani wanaobebwa huku kupelekwa kule kwenda kufanya kazi, kwa sababu kuna watu wana makampuni, kuna watu wana shughuli zao wanazozifahamu wao, kuna watu wana maisha yao. Ndio maana unaweza ukajiuliza, hivi mchawi huwa anapata faida gani? Nafikiri swali huwa mnalo wapendwa. Bwana Yesu, hili swali huwa mnalo kwamba hivi mchawi yeye analoga faida yake nini? Kama yumo humo aliwahi kuloga atasema, kwa sababu wapo wengi nao wafahamu na nisiowafahamu.
Faida kubwa anayoipata mchawi katika ulimwengu huu unaoona wewe, yeye anakuwaga kwanza ni masikini, alafu ni wa kawaida sana. Lakini katika ulimwengu ambao wewe huuoni,